Mambo vipi mwana SnS, popote pale ulipo, ni siku nyingine tena hii tunapokutana kwenye GPS. Leo kwa bahati mbaya jopo limejeruhiwa kidogo, tuko wawili tu hapa.
Ndio.
Sma alipata udhuru, alikwenda Arusha, ilikuwa awahi kuja lakini yametokea kutokea, ratiba yake imekuwa tofauti kidogo. Kwa upande wa Henry Mwinuka, yeye alikuwa na majukumu yake binafsi ya kifamilia, lakini kama ilivyokuwa last time, tutapata mchango wake bila shaka kupitia sauti, na kama ikiwezekana kwa Sma, japo sina uhakika sababu yeye yuko safarini, naye pia tunaweza tukapata sauti yake ikiwezekana. Lakini yote kwa yote ni kwamba hakuna litakaloharibika. Tutakuwa pamoja hapa na Ali Masubi kuyazungumza yale ya muhimu ambayo yametokea duniani katika ulimwengu wa habari za kimataifa na mambo kama hayo. Karibu sana, tuwe pamoja. I see, Ali, mambo vipi?
Mambo mazuri, Mungu anasaidia. Japokuwa imekuwa ni wiki ya huzuni kidogo. Tumempoteza Daktari Faustin Ndugulile ambaye anakuwa ni mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika, ambaye alikuwa anasubiria mteule, ina maana alikuwa anasubiria zile siku kadhaa tu zibaki ili aweze kuanza majukumu yake rasmi ya cheo chake hicho kipya, ambao kilikuwa ni cheo cha muhimu sana na ni cheo nadra sana kwa nchi. Unaweza kuona Afrika ni kubwa sana, kwa hiyo tulipata bahati hiyo ya kuweza kupata nafasi hiyo kupitia kwa Daktari Faustin Ndugulile, lakini sivyo bahati, tukawa tumempoteza na ni msiba moja, tunaweza kusema ni moja ya misiba mizito sana kutokea.
Yeah, na tulimpongeza pale ambapo alipopata hapa hapa kwenye GPS.
Na yana alipopata ndio hapa hapa GPS.
Kwa hiyo ni bahati mbaya kwamba amefariki hajatumikia hiki cheo chake, na angeanza mwezi wa pili, na imekuwa ni msiba mkubwa sana hata kwa WHO wenyewe.
Ni bahati mbaya cheo chake pili ndio
Mkurugenzi mkuu kabisa yeye pia ameonyesha kusikitishwa na kifo chake, ambaye ni Tedros Ghebreyesus na Ethiopia huyu.
kusikitishwa. Tedros ya Ethiopia,
Yeye pia ametuma salamu za rambirambi kwa kifo cha Dr. Faustin Ndugulile.
Faustin Ndugulile,
Kwa hiyo ni msiba mkubwa sana kwa taifa pia, lakini msiba kama huu bwana, baada ya taifa kuomboleza na cheo chake, mkubwa unabaki kwa familia yake, mke wake, watoto wake, mama yake.
familia kabisa.
Ni msiba ambao wao pengo hili haliwezi kufutika kabisa, kama ambavyo inakuwaga misiba ya watu wengine ambao ni tegemezi kwenye familia.
Wao pengo hilo ni tegemezi kabisa. Na pia yani kuna kitu kimoja pia ni mbunge, bado ni mbunge, kwa hiyo pia wana Kigamboni tunasema huko jimbo la Kigamboni pia nao kwao mbali na kuwa ni Tanzania nzima kiujumla, lakini pia wana Kigamboni na kwa pia ni msiba mzito sana kwao. Kwa hiyo kama ulivyosema, kwa familia msiba kama hii, mnapoondokewa na tegemeo lenu la familia, huwa mara nyingi inakuwa ni msiba mzito sana
Yeah, na machungu yanaenda kwa muda mrefu sana.
kwa muda mrefu sana.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, amina.
Mahali pema, amen. Amen.
Tuangalie sasa kile ambacho kimetokea. Kubwa zaidi ni mgogoro mwingine unaanza umenukia, umeibuka. Unajua ni back to back, wakati huku kuna ceasefire ya Lebanon pamoja na Israel, huku tunaona SYRIA mambo yameibuka.
Umeibuka Lebanon na Israel.
Serikali ya SYRIA kwa msaada wa URUSI inajiandaa kuanzisha shambulizi kubwa dhidi ya vikosi vya waasi vilivyoteka mji wa Aleppo, jiji la pili kwa ukubwa nchini humo. Wizara ya Ulinzi ya SYRIA ilitangaza maandalizi hayo kupitia ukurasa wake wa Facebook ikisema kuwa vikosi, vifaa vizito vya kijeshi na mitindo ya roketi na mitambo ya roketi vimepelekwa kaskazini ili kuwakabili waasi. Katika siku za hivi karibuni, ndege za kivita za URUSI na SYRIA zimefanya mashambulizi mfululizo ya angani kwenye maeneo ya waasi katika mikoa ya Idlib na Hama. Idlib ni karibu na mpaka Uturuki, bado ni ngome kuu ya waasi. Wizara hiyo ilisisitiza kuwa inaongeza mashambulizi ya kulenga kwa usahihi harakati za kile ambacho wanaita magaidi wanaokimbia. Shirika la haki za binadamu la SYRIA SOHR lenye makao yake Uingereza linaripoti kuwa vikosi vya upinzani vinavyoongozwa na kundi la Hayat Tahrir al-Sham ama HTS na washirika wanaosaidiwa na Uturuki wameanzisha shambulizi la ghafla.
Waasi sasa wanadhibiti Aleppo na wanasonga kusini katika miji karibu na Hama, jiji la nne kwa ukubwa nchini SYRIA. Tangu shambulizi hilo lianze Jumatano, zaidi ya watu 370 wakiwemo raia 20 wameuawa kulingana na SOHR. Shirika hilo linaongeza kuwa jumla hiyo inajumuisha raia na wanajeshi. Sasa mgogoro huo unaoendelea umevutia hisia kutoka kwa mataifa ya kanda na washirika wa kimataifa, ambapo Iran yenyewe imesema, ambaye ni mshirika mkuu wa Rais Bashar al-Assad, inamtuma waziri wa mambo ya nje Abbas Araghchi huko Damascus kwa mazungumzo ya dharura. Araghchi anatarajiwa kutembelea Uturuki baadaye, ambayo inaunga mkono baadhi ya vikundi vya waasi. URUSI yenyewe imeongeza mashambulizi ya anga ikilenga maeneo ya vijijini ya Idlib na Hama, na inaripotiwa kushambulia kambi ya wakimbizi huko Idlib na kuua raia mmoja na kujeruhi wengine. Mashambulizi hayo yanafuatia bomu la kwanza la URUSI huko Aleppo tangu mwaka 2016. Kwa upande wa Marekani, ikijitenga na mgogoro huo, inailaumu serikali ya Assad kwa mzozo huo, ikisema inategemea URUSI na Iran, huku ikikataa kushiriki katika mazungumzo ya kisiasa. Kwa upande wake, Rais Assad ameapa kutetea uadilifu wa mipaka ya SYRIA. Katika taarifa Jumamosi, alitangaza kuwa nchi hiyo kwa msaada wa washirika wake itaweza kuwashinda waasi bila kujali ukali wa mashambulizi hayo. Vurugu za sasa ni sehemu ya vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyoanza mwaka 2011 baada ya serikali ya Assad kujibu maandamano ya kutaka demokrasia kwa ukandamizaji mkali. Zaidi ya watu nusu milioni wamekufa kutokana na mzozo huo. So hili ni zimwi ambalo lilikuwa limelala, sasa hivi limeamka. Masubi, kwanza nataka tuzungumze kuhusiana na uhusika wa URUSI kwenye mgogoro huu, kwa sababu umeona kwamba URUSI iko front pia, na kwenye migogoro ile ambayo imekuwa ikiendelea tumeona Marekani ndiyo ambayo ikisaidia sana nchi, lakini kwa mara ya kwanza sasa hivi tunaona Marekani yenyewe haiji kama vile inakemea peke yake, lakini URUSI ikiwa front. Kwa nini URUSI na Assad?
Mgogoro wa SYRIA, kusema ukweli ni mgogoro ambao umekuwepo una sura nyingi sana. Na URUSI kuhusika kwake, URUSI ameanza kuhusika na mgogoro huu mwaka 2015, ambayo ilikuwa miaka kama minne, takriban miaka minne tangu mgogoro huu ulivyoanza rasmi. Hapo ndio URUSI akawa ameingia katika mgogoro huu, na rasmi URUSI waliingia katika upande wa, tunasema upande wa rais yule Bashar al-Assad ambaye ndio aliyekuwa anatawala ama ndio ambao watawala wa serikali ile mpaka sasa hivi. Rais huyo ameendelea kuwepo madarakani. Kwa hiyo wao wakaingia katika kumlinda rais huyo Bashar al-Assad, na sio tu wao URUSI, pia Iran na yeye alikuwepo upande huo, wakiwa pamoja na rais huyo, wakiwa pamoja na wanapigana, ni Iran, URUSI pamoja na majeshi ya serikali ya SYRIA yote yakipigana sasa na waasi. Kwa hiyo hiyo ndio role kwa ufupi kabisa ya URUSI katika mgogoro huo, lakini si mgogoro ambao yuko URUSI peke yake. Yaani SYRIA sasa hivi tunavyoiongelea, ukiingia kuna majeshi ya Israeli yana eneo lao yamechukua, kuna majeshi ya Uturuki yana eneo lao yamechukua, na penyewe yana wapiganaji ambao yanawasupport. Lakini hiyo hiyo SYRIA pia imegawanyika. Ukienda kaskazini kunakuwa kuna Wakurdi. Wakurdi wale wamekata eneo lao kubwa sana, na ndio eneo ambalo lina mafuta mengi sana. Kwa hiyo pia kuna Marekani. Mwanzo ulisema Marekani anaweza asihusike kwenye haya mazungumzo, lakini katika ana majeshi yake ndani ya nchi ya SYRIA. Kwa hiyo ni mgogoro ambao kusema kweli ni mataifa mengi sana yapo kwenye mgogoro huo. Na imeanzia lini? Ndo unakuja kwamba kuanzia mwaka 2011 pale tu ambapo vita kuna ile inasema tumekuwa tunaiongelea pia hapa na kina Henry na kina Sma, tunasema ile ni Arab Spring. The Arab Spring kwa Kiswahili sijui tuiwekeje, lakini lilikuwa ni vuguvugu ambalo lilisambaa katika nchi nyingi sana za Kiarabu, na vuguvugu hili la maandamano lilipelekea mpaka baadhi ya serikali zikawa zimedondoka, na lilianzia nchini Tunisia, na baada ya kuwa limeanza nchini mwaka huo 2011, tunaona nchi kama lilienda paka Egypt, tunaona Libya paka kwa Muammar Gaddafi akawa kaondoka, SYRIA zikiwa ni moja ya nchi ambazo zilikumbwa na hili vuguvugu la Arab Spring. Kwa hiyo sasa Mgogoro huu tangu kuanza kwake mwaka huo wa 2011 ukawa umeendelea mpaka hivi leo tunavyoongea, takribani miaka 13. Mgogoro huu umekuwa unaendelea ukichukua sura mbalimbali, ambapo miaka 4 baada ya mgogoro huu kuwa umeanza, yani miaka 3, mwaka 2014 Marekani ndio akawa kaingia sasa rasmi, akatangaza Rais Barack Obama akatangaza kwamba majeshi yataingia nchini SYRIA. Na yeye alichosema au jurisdiction ama uhalali ambao Marekani walitumia kuingia nchini SYRIA ni kwamba wanaenda kupigana na ISIS, wanamgambo ama unasema wale wanajeshi wa ISIS, kikundi kile cha Islamic State, wale ndio walisema wanaingia kwa ajili hiyo. Lakini ukitoka kwa Marekani unakuja kwa Uturuki. Uturuki naye amekuwepo kwa muda mrefu anaingiza majeshi yake, yani akipigana, lakini sio kupigana, pia amekuwa na wabak ama yupo upande wa wale waasi ambao wamekuwa wanapigana na serikali ya Bashar al-Assad. Lakini pia mwaka mmoja baadaye, yani mwaka 2015, sasa Urusi ikabidi waingilie. Na Urusi waliingilia upande wa nani? Waliingia upande wa serikali sasa ya Rais Bashar al-Assad kwama kwenda kuipigania, na pengine bila Urusi tungeona mengine, yani Bashar al-Assad asingekuwepo. Na baada sasa ya Urusi kuwa wameingilia huo mwaka 2015, kuna maeneo mengi sana waliweza kuyarudisha, ambayo maeneo hayo yalikuwa kwa waasi, maeneo mengi sana ikiwemo Idlib. Na ni mgogoro ambao kiujumla unaweza ukasema SYRIA imekuwa ni nchi ambayo inasikitisha sana, na hiyo inarudi way back, unaanzia miaka 1920 kwa ufupi kabisa, kwa sababu ndio kipindi ambacho tunasema kwamba SYRIA ilitoka katika miaka zaidi ya 400 ambayo ya utawala wa Ottoman. Huko nyuma ukirudi mwaka 1910 na kitu, 18, 1800, zaidi ya miaka 400, 300 na tunasema kwamba nchi ya SYRIA ilikuwa chini ya utawala wa Ottoman. Lakini baada ya vita vya kwanza vya dunia nchi hii ikawa tunajua kwamba Ottoman moja ya aftermath za vita vya kwanza vya dunia ni kwamba Ottoman walishindwa, walikuwa ni sehemu ya walioshindwa Ottoman Ujerumani, wakawa wamepoteza makoloni yao. Sisi wenyewe Tanzania, kumbuka, tulikuwa chini ya Ujerumani, lakini baada ya vita vya kwanza tukawa tumebadilishwa according to ile treaty ile, tukawa tumepelekwa sasa kwa upande kwa Uingereza. Kwa hiyo yale makoloni yaligaiwa. Kwa hiyo Ottoman likawa limegawanywa kati ya Ufaransa pamoja na Britain, na walianza mipango ya kuigawanya tangu miaka kama mitatu minne kabla vita hivyo kuisha, yani mwaka 1916 wao tayari walikuwa wameshaanza, kuna wanadiplomasia wawili walikuwa wameshaanza kufanya makubaliano kwamba watagawana vipi nchi ya SYRIA. Kwa hiyo baada ya pale nchi ile ikawa imegawanywa kwa mstari kabisa kwamba nyie wa Britain mtakuwa huku, Waingereza mtakuwa huku, Wafaransa mtakuwa huku. Na baada ya pale sasa SYRIA toka kipindi hiko mwaka 1920 ikawa chini ya utawala huo wa Ufaransa. Ukitoka hapo mwaka 1920 unakuja kama miaka kama 10 baadaye vurugu zikaanza, wa SYRIA wenyewe Waarabu wanataka uhuru wao. Sasa ukifuatilia Waarabu wanavyotaka uhuru wao, hiyo mwaka 1920 unakuja mwaka 1930 huko vurugu nyingi, mara Ufaransa achague mara afanye kama bwana kuwafanya kama wawe na uhuru, labda muwe na rais wenu, wakawa wamepata marais, anaweka vibaraka na nini, lakini uhuru wa kweli wanakuja kupata mwaka April mwaka 1946. Hapo ndio SYRIA wanakuja kupata uhuru ule wa kweli. Sasa wao kama wao wajitawale, na majeshi ya Ufaransa yaliondoka, tena hakuondoka kwa kupenda, yaliondoka kwa mbinde sana. Mpaka kipindi hiko tunakumbuka kwamba Winston Churchill yule anakuwa ni waziri wa Uingereza, akawa ametuma msaada wa wanajeshi wawasaidie wale wanajeshi wa Ufaransa waweze kutoka salama. Kwa hiyo hiyo ndio ikawa SYRIA kama taifa wameanza kuwa na serikali yao. Sasa kutokea mwaka 1940 wakawa wameendelea hivyo, kukaanza na chama kinajulikana kama Baath miaka 1963. Kile chama sasa ndio chama ambacho tunasema chama cha kina Assad, huyu familia ile ya Assad, ambapo sasa familia ya Assad rasmi Wamekuja kushika madaraka mnamo mwaka 1970. Hapo ndio walishika madaraka baba yake na huyu Bashar al-Assad ambaye ndio yuko sasa hivi, Hafidh al-Assad. Hafidh al-Assad ameshika madaraka tangu mwaka huu 1970 mpaka mwaka 2000. Kwa hiyo unaweza kuona Syria tangu miaka ya 1920 wao wanaishi maisha ya shida tu. Yaani wanaishi ni vita, ni vurugu chini ya Mfaransa, wanatoka hapo vita wenyewe kwa wenyewe. Ukiangalia mwaka 60 mpaka anaingia Al-Assad kidogo kukapata nafuu, kwa sababu ameweza kukaa walau miaka 30 pasina kuwa na ile vurugu zile za kugombania madaraka na nini. Sasa ukiangalia hata yeye mwenyewe huyu Bashar al-Assad, Hafidh al-Assad mwenyewe pia pamoja na kukaa, kuna mji uliusema ukasema mji wa Hama. Ukiangalia mji wa Hama mwaka 1900 kama sijakosea na 82, huyu baba yake sasa Hafidh al-Assad, inavyosemekana, sio inasemekana, ni fact kabisa, walifanya shambulizi ambayo shambulizi hili lilikopo linaendeshwa na Rifat al-Assad, ndio alikopo anaendesha haya majeshi na wakauzingira huyo mji wa Hama, na picha zipo mtandaoni, mji huo yani ukiwa umesambazwa, yani labda kama vile Gaza tunavyoiona. Na sababu ni nini? Kulikopo kuna watu ambao wanapingana, wanasema the Muslim Brotherhood, walikopo kama wanapingana na serikali utawala wa Al-Assad. Kwa hiyo unawazuia vipi? Akafanya mashambulizi akauzingira ule mji na mji ulisambana. Tangu muda ule hakuwahi kupata upinzani mkubwa sana kama ule. Kwa hiyo baada ya pale na inasemekana zaidi ya watu 10,000 mpaka 40,000 walifariki kwenye uasi huo ama kwenye mashambulizi hayo yaliyofanywa na serikali hiyo ya Hafidh al-Assad. Sasa toka hapo mwaka 2000 akaja huyu Al-Assad wa sasa hivi. Huyu ndo Bashar al-Assad, watu wamekuwa wanamsikia kwa muda mrefu, ndio akawa kaingia mwaka 2000. Yeye akawa kachukua madaraka pale na ameendelea ndo mpaka hii mwaka 2011, japokuwa hapo katikati palitokea mambo mengi sana, walijaribu kukubaliana na baadhi ya nchi, pawe pana urafiki na mambo mengine. Sasa kutokea hapo mwaka 2011 ule upinzani ukawa na ambao baba yake ali crackdown ukawa unajirudi, unaanza kujitengeneza, ndo huyu Al-Assad sasa hivi na yeye amekuwa. Kwa hiyo Syria imekuwa kwa chini ya familia hii ya Al-Assad kwa zaidi ya miaka 40 na wakiwa katika, lakini huyu Al-Assad kuwepo kwake madarakani ni kwa sababu Urusi waliweza kuingilia, na Urusi kuingilia wakawa wamefanya intervention, wakaingiza majeshi yao pale, wakawa wameingiza vifaa vya kivita ikiwemo magari na ndege mbalimbali za kivita, na wakawa wanaisaidia sasa Syria. Na kama uliongelea katika taarifa pale ulipokuwa unasoma mwanzo, ukasema wanajiandaa na tayari mashambulizi wameshaanza kufanya ya kuweza kushambulia sasa hawa waasi. Na hawa waasi walikopo wapo kwenye mji wa Idlib ambao ni mji ambao unapakana na Uturuki. Kwa hiyo pia ni unapata wasiwasi, japokuwa Uturuki ana eneo lake jingine ambalo analishikilia, unapata wasiwasi na kuhisi pengine hawa waasi pia wana support labda kutoka kwa nchi labda pengine ya Uturuki. Na japokuwa sasa ikumbukwe pia mwaka 2020 palikuwa pana makubaliano kati ya nchi ya Urusi pamoja na nchi ya Uturuki. Rais mwenyewe Recep Tayyip Erdogan pamoja na Rais Vladimir Putin walikaa chini wakakubaliana, wakafanya makubaliano, na makubaliano ilikuwa wanataka pawe pana ceasefire katika ile eneo la Idlib pamoja na ili eneo la na maeneo ambayo Urusi wako wanashirikiana na serikali ya Assad. Na sababu hiyo ya wao kutaka kwamba pawe pana ceasefire ni kwa sababu inakumbuka mwaka huo huo kama sijakosea kuna ndege ya Urusi Su-24 ambayo ilitunguliwa, yani ilidunguliwa na majeshi ya Uturuki. Na hii ilikuwa ni moja ya incident kubwa sana, kwa sababu ni incident ambayo ilipelekea mataifa mawili walau kukaribia kuingia katika vita. Yani Urusi na Uturuki waweze kuingia katika vita vya moja kwa moja, lakini shukran kwa diplomasia nzuri lili swala likaweza kuamuliwa na rubani mmoja, kwa sababu ndege ile Su-24 ilikuwa ina marubani, ilikuwa ina watu wawili, yani ina marubani wawili, na rubani mmoja akawa kapoteza maisha. Kwa hiyo ile tukio likapelekea mataifa haya wakae chini na kukubaliana kwamba pawe pana ceasefire. Kwa hiyo tangu kipindi kile eneo lile likawa lina ceasefire maalum. Na Pakawa pana amani ile, hamna shida tena. Lakini mpaka muda huu tunaongea, vita hivi ama uasi huu ulianzia kwenye hili eneo la Idlib, na ni ghafla sana, ni surprise, yani hamna mtu alotegemea, na ndio maana analyst wengi wanasema ni kama maajabu kwamba waasi hao waliweza kuanzisha kwa surprise, na walichoweza kukipata ndani ya hizi siku 4 wameweza kuchukua maeneo makubwa. Wametoka Idlib mpaka wamechukua Aleppo sasa hivi, ambao Aleppo kama walivyosema ndio mji wa pili kwa ukubwa nchini SYRIA, ambao ukitoka Aleppo sasa ndio majeshi imebidi yarudi yakae huko Hama, ambako Hama ndo nimejaribu kuelezea kihistoria kiufupi, ambao Hama ni unakuwa mji wa 4 kwa ukubwa nchini SYRIA, kwa sababu SYRIA wana miji kama Damascus ndio. Kwa hiyo imekopo ni jambo ambalo ni kidogo limeshtua sana.
Sawa sawa. Limeshtua sana, na taarifa ambazo zipo sasa hivi wakati tunaendelea ni kwamba mashambulizi ya anga ya Urusi yamewaua watu watano karibu na hospitali ya chuo kikuu cha Aleppo, kwa mujibu wa shirika la uangalizi wa haki za binadamu la SYRIA ambalo linafuatilia idadi ya vifo nchini humo. SOHR inasema ndege za kivita za Urusi zilitekeleza mashambulizi manne kwenye hospitali hiyo. Shirika hilo linasema idadi kubwa ya watu wamejeruhiwa. SYRIA imeapa kupambana baada ya wapiganaji waasi kudhibiti mji wa pili kwa ukubwa nchini humo, huku mashambulizi ya anga yakitekelezwa na majeshi ya anga ya SYRIA na Urusi. Lakini pia kuna taarifa hapa in general ya CNN, nataka nisome kwa uelewa tu wa vita hivi vinavyoendelea sasa hivi, ambapo ndege za kivita za SYRIA na Urusi zimeendelea kuongeza mashambulizi dhidi ya vikosi vya upinzani kaskazini mwa SYRIA kama kisasi kwa shambulio la ghafla lililosababisha serikali kupoteza udhibiti wa mji wa pili kwa ukubwa nchini humo, Aleppo. Mashambulio hayo pia yamesababisha muungano wa waasi kuteka kambi muhimu ya kijeshi mashariki mwa Aleppo na maeneo makubwa ya mikoa ya Aleppo na Idlib. Waasi wamekumbana na upinzani mdogo kutoka kwa vikosi vya serikali ardhini, wakati huu ambapo washirika wakuu wa SYRIA, Iran na Urusi wanajihusisha zaidi na migogoro yao wenyewe. Mafanikio makubwa ya waasi yamekuwa changamoto kubwa zaidi kwa Rais Bashar al-Assad katika kipindi cha miaka 8 tangu wakati ambapo nguvu za anga za Urusi zilisaidia kuzuia mafanikio ya waasi katika vita vya wenyewe kwa wenyewe. Muungano mpya wa waasi unaojiita Kamandi ya Operesheni za Kijeshi umechukua maeneo muhimu mjini Aleppo, ikiwa ni pamoja na uwanja wa ndege, ambapo video iliyothibitishwa na CNN inaonyesha wapiganaji waliovaa mavazi ya kijeshi wakiwa ndani ya jengo kuu la abiria. Wapiganaji walivamia wilaya ya Rashidin pembezoni mwa Aleppo wakiwa na pikipiki zao, huku moshi ukiwa unafuka nyuma yao wakati mapigano ya tarehe 29 Novemba 2024 yakiendelea, ambapo wakati wanamgambo wa Hayat Tahrir al-Sham HTS na washirika wao wakiendeleza mashambulizi yao dhidi ya vikosi vya serikali. Shambulio hilo ni la ghafla na limechochea mapigano makali zaidi yaliyoshuhudiwa nchini humo kwa miaka, ambapo watu sasa hivi idadi imeshaongezeka, tumeshataja.
Imeongezeka.
Na waasi walithibitisha mafanikio yao siku ya Jumapili kwa kuteka maeneo muhimu ya kijeshi mashariki mwa mji wa Aleppo, lakini wameacha baadhi ya maeneo mikononi mwa vikosi vya Kikurdi. Udhibiti wa Aleppo na vikosi vya upinzani unamaanisha kuwa shambulizi la kujibu la serikali lililoahidiwa na Wizara ya Ulinzi ya SYRIA litakuwa gumu kutekelezwa. Ndege za kivita za serikali pamoja na ndege za Urusi zilizoko SYRIA zimefanya mashambulizi ya mabomu dhidi ya maeneo ya upinzani katika mikoa ya Aleppo na Idlib. Shirika rasmi la habari la Urusi TASS lilinukuu amri ya jeshi ya SYRIA, jeshi la SYRIA ikisema kuwa vikosi vya anga vimeongeza mashambulizi kwenye maeneo ya waasi na njia zao za usambazaji na kusababisha vifo na majeruhi wengi. Shambulio la angani karibu na chuo kikuu cha Aleppo siku ya Jumapili liliua watu 4 kulingana na video zilizosambaa. Haijulikani iwapo shambulio hilo lilifanywa na ndege za Urusi au serikali ya SYRIA. Vikosi vya upinzani vimechukua mkoa wa Idlib kikamilifu na mashambulizi yameangamiza watu wengi, huku makundi ya waasi yakiongozwa na hilo kundi la HTS, zamani mshirika wa Al-Qaeda. Kwa mara ya kwanza tangu mashambulizi ya ghafla, Assad amesema kuwa SYRIA itaendelea kutetea utulivu na uadilifu wa eneo lake dhidi ya magaidi na wafuasi wao, akiahidi kuwa na msaada wa washirika wake itaweza kushinda changamoto hiyo. Mashambulizi haya yamezua upya vita vya wenyewe kwa wenyewe vya SYRIA vilivyochukua zaidi ya maisha ya watu 300,000 na kusababisha wakimbizi karibu milioni 6. Hali hii imeibua maswali kwa serikali za Magharibi, ambapo mtaalamu Asli Aydintasbas kutoka taasisi ya Brookings alisema Je, wanapaswa kushangilia upinzani kwa kuteka mji wa pili kwa ukubwa nchini SYRIA au kuwa na wasiwasi kuhusu mji huo kuanguka chini ya utawala wa Kiislamu? Sasa tunaona kwamba hawa waasi hawa wa HTS wako powerful sana na shambulio lenyewe hili limekuwa la kushtukiza. Naamini kwamba watakuwa pia wana backup fulani. Nilikuona story wanaanza, nilikuwa naona kwamba URUSI actually ilisema kwamba Marekani inawasaidia.
Wana backup ndio. Nasemekana na Ukraine pia wanavyosema, kwa sababu tunajua kwamba Ukraine pia alikuwa anajaribu pia na yeye kusupport vikundi ambavyo vinapingana na URUSI.
Okay.
Tunaona ilivyokuwa Mali mpaka ikaleta shida Mali, balozi akaitwa na nini, ilileta vurugu nyingi, kusemekana kwamba Ukraine aliweza kusupport wale waasi wa Tuareg ambao wamekuwa wanapingana na serikali ya Mali kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaangalia hivyo, lakini kama nilivyokuambia, nchi ya SYRIA ni moja ya nchi zinazosikitisha sana, na tukisema hivyo itabidi tuangalie ushiriki wa kila taifa ili uweze kuona kwa nini Uturuki anafanya hiki anachokifanya, kwa sababu nimekwambia ile ni nchi ya mtu na huwezi ukamiliki ardhi ya nchi ya mtu. Tunavyoongelea Israel na ardhi ambayo anaikalia ya nchi ya SYRIA, lakini pia muda huo huo Israeli sote tunafahamu kwa nini anakalia pale zile eneo Golani Heights ama miinuko ya Golani ambao ni eneo maalumu ambalo walilichukua mwaka 1967 kwenye vile vita vya siku sita, ambapo hiyo hatuwezi kulaumu sana kwa sababu SYRIA ilichukuliwa wakati wa vita, japokuwa inabakia kwamba ni eneo ambalo ni la nchi nyingine, na tangu muda ule Israeli hajaweza tena kutoka pale kwenye lile eneo. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hivyo, japokuwa baadaye SYRIA walijaribu kutaka kulichukua lakini ikashindikana. Sana sana ndo kama Israeli akawa kazidisha zaidi kulichukua lile eneo. Na mwaka 1967 baada ya kufeli, hiyo ndo inasemekana ni moja ya sababu zilizopelekea mpaka kile chama ama ule utawala pale ukadondoka ukapinduliwa, na baadaye unakuja unaingia utawala wa huyu Hafidh al-Assad miaka mitatu baadaye. Kwa hiyo sasa ukiangalia hiyo ndio kwa nini Israeli wamekalia pale wanapopakalia, kwa sababu walishinda kwenye vile vita vilivyopigana vya siku saba. Lakini kipindi hiko SYRIA ilikuwa dhaifu, haina nguvu sana. Sasa tunatoka hapo tunakuja kwa upande wa Uturuki. Uturuki ukiniuliza kwa nini amekuwa ananufaika na hiki kinachoendelea, naweza nikakujibu kitu kimoja tu. Uturuki amekuwa anaiogopa SYRIA yenye nguvu. Kwa sababu gani? Uturuki tumeshasema kwamba walikuwa na Ottoman Empire. Kumbuka Ottoman Empire ilidondoka baada ya vita vya kwanza vya dunia. Baada ya vita vya kwanza kudunia na vita vya kwanza vya dunia kuwa vimeisha na Ottoman imedondoka, miaka michache baadaye Ottoman taifa la Uturuki sasa likazaliwa rasmi, hili taifa la Uturuki la sasa likiwa limepoteza baadhi ya makoloni yake ikiwemo SYRIA. Tangu kipindi hiko Uturuki imekuwa inaihofia SYRIA na kuona kwamba hili taifa linaweza likaja likawa lina nguvu, na pengine wamekuwa wanafanya, hii ni kama hypothesis yangu, lakini wengi pia wachambuzi wengi wamekuwa wanahisi hivyo, ni kama nadharia tuseme au dhana. Wamekuwa wanahisi Uturuki wanaogopa SYRIA yenye nguvu, na kuanzia hapo pia walikuwa wanahisi wakiwa na nguvu kuna baadhi ya maeneo wanaweza wakachukua. Mfano kuna mji kama sijakosea unaitwa Iskanderia au kama Iskanderia ni mji ambao Uturuki anao, lakini ukiangalia ameuchukua miaka ambayo huo mji umeingia upande wa Uturuki ni miaka sio mingi sana. Ni miaka sio mingi, na ikasemekana kama SYRIA akiwa na nguvu anaweza akauchukua ule mji kwa nguvu kwa kutumia kijeshi. Kwa hiyo Uturuki ni nchi ambayo kama imekuwa inaihofia nchi ya SYRIA, na wana uadui ule tunasema uadui wa jadi, yani kama mataifa mawili kama ilivyokuwa Iran na Iraq, ama tunasema Iran na Saudi Arabia, ule uadui wao ndio uadui uliokopo hapo. Kwa upande wa Uturuki ni huo, na Uturuki mpaka leo na yana maeneo anayakalia. Tunakuja kwa Marekani. Marekani uhalali, yani ile sababu ya kuhalalisha kuingia katika nchi ya SYRIA, kwa sababu ile ni nchi ya watu wengine wamekuwa wanaishi pale, na hamna sababu yoyote wewe kuingia kwenye nchi ambayo ina mipaka yake, ina serikali yake, hamna sababu. Marekani wao walisema wanapigana na ISIS chini ya Barack Obama, wao walisema hivyo. Lakini sasa ni miaka mingi sasa tangu waasi wa ISIS kuwa wameondoka Kwamba wamedhibitiwa na hawana hatari tena. Na tunaona tayari Iraq wakati inatolewa hiyo mwaka 2014, Marekani alisema wataingia, ni Iraq kwanza ndio waliomba, lakini wakasema wataingia mpaka SYRIA. Kwa hiyo sasa ukiangalia na hiyo serikali ya Iraq iliomba kipindi hiko ndio zile serikali dhaifu kabisa. Sasa ukiangalia tangu muda huo hiyo serikali tunasema dhaifu, lakini ya vibaraka wa Iraq ambao waliomba kuingia nchini, ambao waliomba Marekani ingilie, sasa ndo Marekani ikawa imeingilia wenyewe. Sasa hivi serikali mpya wanasema kwamba bwana tayari Marekani aondoke, na Marekani ana tayari ana mipango ya kuondoka nchini Iraq. Lakini linapokuja swala la SYRIA imekuwa ni ngumu sana Marekani kusema kwa nini kusema kama ataondoka. Sasa mkaa ujiulize kitu kimoja, ISIS wameisha, Marekani anaendelea kubaki, anafanya nini SYRIA? Ndio unakuja unaona kwamba kuna mafuta na Marekani wapo kwenye maeneo ya kimkakati kule kwa Kurd, kule kwa Kurdi ambao tunasema ni kaskazini, ambao kwa Kurdi kule au Wakurdi hilo kabila nilozisema, na hao Wakurdi pia umewasema kwenye taarifa yako, ukasema kwamba
Yeah, naona wameacha eneo lao, wameliacha.
wakasema eneo wameliacha. Kwa hiyo unaweza ukapata picha hapo kwamba ni ukaona ni aina gani ya mgogoro, kwa nini wamewacha Wakurdi. Wakurdi wanaosapotiwa na nani? Wanaosapotiwa na Marekani. Kwa hiyo ni mgogoro ambao kuna wale non-state actors, ama tunasema non-state actors kama hao, yani non-state actors ni makundi yasiyokuwa nchi kama hao Wakurdi, lakini achana na Wakurdi, uongelee hao uliowasema hao HTC. Mbali na hao pia kuna kuja sasa kwenye nchi. Nchi ndo zipo nyingi, kuna paka Uingereza hapo inavyosemekana, nao wapo upande huo. Sasa ukija kwenye haya mafuta, si kama naongea labda ni kitu ambacho nimechimba na nikaona mwaka 2020 kuna kampuni ya kuna mkataba uliingiwa kati ya hawa Wakurdi na pamoja na inavyosemekana na nchi ya Marekani, ambao kuna kampuni inajulikana kama Delta Crescent Company. Hii ni kampuni ambayo makao yake ni Delaware nchini Marekani. Hayo ndiyo makao yake, ambayo inasemekana yenyewe ilianzishwa mwaka 2019. Na kampuni hii ilikuwa imeanzishwa na watu watatu, ambao mmoja wapo ni James Rees, na huyo James Rees alikuwa ni mwanajeshi, lakini pia kulikuwa kuna mwingine tena yeye naye ni James, na yeye wajina kama huyu, tofauti ni majina ya ubini. Alafu kulikuwa kuna mwingine alikuwepo katokea kampuni nyingine, watatu. Hawa ndio huyo mmoja alikuwa ni balozi wa Canada, yule huyo James ambaye sio James Rees. Yeye alikuwa ni balozi wa Marekani wa Canada, aliwahi kuwa balozi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni watu wazito kiasi gani walianzisha hii kampuni, ambao nao paka wanaanzisha unakuta nyuma yao kuna watu ambao wako nyuma yao, na huu ndo umekuwa mfumo. Kwa hiyo hii kampuni ya Delta Crescent ndio kampuni ambayo ikawa imeingia mkataba kwa ajili ya kuchakata yale mafuta, kuyasafirisha na mambo mengine yote, ambayo sasa ina maana wale waasi wa Kikurdi, maana sio nchi tunasema ni waasi kwa sababu serikali inayojulikana ipo madarakani ni ya Bashar al-Assad. Kwa hiyo majeshi mengine yote yanakuwa ni waasi. Kwa hiyo sasa hao wakawa ina maana wanafaidika na mafao. Hatujui kama ni yanaendana na kile na thamani ya bidhaa wanaoitoa, lakini wakawa wameingia makubaliano tangu kipindi hiko mwaka 2020 yameendelea kuwepo yale makubaliano. Kwa hiyo unaweza kuona kwa nini Marekani anaendelea kuwepo. Na kipindi 2020 hiki kilikuwa ni kipindi cha Bwana Donald Trump. Kwa hiyo ni mgogoro ambao marais wa Marekani watatu wamekuwepo ndani ya huu mgogoro. Alikuwa Barack Obama, akaja Donald Trump, akaja Joe Biden. Hakuondoa majeshi, yameendelea kubaki. Na sasa hivi anakuja anarudi tena Donald Trump. Kwa hiyo bado tutaendelea kuyaona majeshi ya SYRIA kwa sababu pale pana mafuta mengi sana. Ukiangalia oil distribution ya nchi ya SYRIA, eneo la Kurdi nadhani ndo lina mafuta mengi kuliko huku kwa kina Bashar yamebaki, lakini si mengi kama ilivyokuwa huko kwa Kurdi. Kwa hiyo ukija kwa Marekani unaweza kuona kwa nini Marekani yumo mule. Sema sasa alipo Marekani na huku kisanga kilikotokea ni mbali sana. Yeye yupo kaskazini tunasema kaskazini mashariki kabisa huku. Lakini kilipotokea hiki ni mbali kabisa. Nadhani utaiweka kama ramani fulani wataona kilipotokea huku mji huo wa Idlib ni huku kabisa, yani ni mbali. Kwa hiyo yeye hajali kwamba kimetokea kwenu, lakini hawa hawa Wakurdi ambao yupo nao kule huku pia wapo, ambao Wakurdi yeye wao wako backed na nani? Na Marekani. Kwa hiyo Uturuki ana ambao anawaback pamoja na Kuna maeneo pia Uturuki anayashikilia, na ndio nikasema kwamba ilifikia hatua zile clashes zilipelekea mpaka mataifa mawili pengine Urusi sasa waweze kuingia kwenye labda kwenye vita ama kwenye mivutano ya kidiplomasia kati yao na nchi ya Uturuki. Ikabidi mwaka 2020 Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki rais pamoja na Vladimir Putin wa Urusi rais wakae chini na kubaliana, ndio ikafikiwa ile yale makubaliano maarufu ambayo yanajulikana kama the Idlib ceasefire. Kwa hiyo unaweza ukaona umekuwa ni mgogoro ambao kuna mataifa mengi sana ambayo yapo hapo kati yake yanahusika kwa maslahi hayo, lakini
Okay. Yanahusika. Sawa.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.
Na sasa kabla hatujaendelea hapa studio, naungana na Henry Mwinuka ambaye katika mchango wake wa sauti anajibu maswali matatu ambayo nimemuuliza. La kwanza, kile kinachoendelea SYRIA, nini mchango wa Urusi, Iran na Marekani katika vita hivyo? Pili, kwa nini waasi hao wameibuka sasa hivi? Na tatu, ataeleza vile vile vita hivi vya wenyewe kwa wenyewe vina madhara gani kwa SYRIA.
Kaka Sky, kwa kile ambacho kinaendelea SYRIA, hasa kufuatia ili kundi la Hayat Tahrir al-Sham au HTS kuweza kufanya mashambulizi ya ghafla na kupelekea vikosi vya SYRIA kuweza kukimbia au kukimbia mji wa Aleppo, ambao kimsingi mji wa Aleppo ni mji wa pili kwa ukubwa katika taifa la SYRIA, ukifuatia baada ya Damascus ambao ndo makao makuu na ndo mji mkuu wa SYRIA. Sasa Aleppo ni mji wa kimkakati na ni mji mkubwa, tunasema ni strategic city, na ni mji ambao unapoizungumzia historia pia ya SYRIA na hasa ukimzungumzia baba yake Bashar Assad, unaizungumzia historia ambayo kuna wakati hata opposition ambayo iliwahi kufanyika kwenye mji huo, baba yake miaka ya nafikiri 1982 aliwahi kuicrash kwa ukubwa sana. Kilikuwa kama ndo center tunasema ya intelligence na command kwa maana ya vikosi vya serikali ya SYRIA kwa kipindi hicho, wakati wakifanya mashambulizi kukrashi wapinzani ambao walikuwa wanajitokeza. Na kimsingi utawala wa Assad au familia ya Assad tunasema umeiongoza SYRIA kwa zaidi ya miaka 51 sasa, ile tunasema the Assad regime, kwa sababu baba yake Bashar al-Assad, tunasema Assad Junior Senior, yeye aliongoza mpaka miaka ya 2000, and then Bashar al-Assad yeye akaja akachukua kijiti mpaka leo hii. Kwa ni nchi ambayo imekuwa na ilivuka changamoto mbalimbali, ikiwepo ile changamoto ya the Arab Spring, yale mapigano ambayo yaliibuka kwenye nchi za Kiarabu ambayo yalileta changamoto kubwa na kuondoa tawala mbalimbali ikiwepo nafikiri Tunisia pamoja na Misri, na pia liliendelea hilo wimbi kuleta maandamano kwenye nchi nyingine za Kiarabu, ikiwepo Yemen na Bahrain na kadhalika. Sasa kwa msingi huu Bashar al-Assad amekuwa kwenye mazingira au mamlaka haya kwa msaada mkubwa sana wa Urusi tunaweza tukasema, pamoja na Iran pamoja na Hezbollah, kwa sababu ieleweke kwamba kwa kile ambacho kilitokea mwaka 2015 waasi walishafanikiwa kuwa wamekamata miji yote ikiwepo Idlib, lakini pia mji wa Aleppo huu. Kwa hiyo walikuwa wamebaki hatua chache kuweza kufika kwenye mji wa Damascus. Kwa hiyo ni isingekuwa kuingilia kwa vikosi vya Libya, I mean vya Russia pamoja na Iran na Hezbollah kuweza kufanya air attacks hasa kwenye maeneo hayo na kuwa push back waasi ambao walikuwa wanakuja Damascus, pengine uongozi wa Bashar al-Assad ungekuwa umeanguka. Kwa hiyo anatakiwa kwa sehemu kubwa, nafikiri Bashar al-Assad anatakiwa kuwashukuru sana Urusi pamoja na Iran pamoja na Hezbollah. Sasa hili jambo linaziweka wapi nchi za magharibi, hasa Au role ya Urusi ndio hiyo walimsaidia sana pamoja na Irani. Bila hivyo, kama nilivyosema, wangeweza kutoka. Marekani kwa sehemu moja ama nyingine, yeye amekuwa akitaka Bashar al-Assad aondoke kwenye madaraka. Kwa hiyo yeye amekuwa kwa sehemu moja akisaidia baadhi ya makundi na ana vikosi vyake pia viko nafikiri mashariki, kaskazini mashariki mwa SYRIA, ambavyo kwa namna moja ama nyingine anavitrain pamoja na kuwapa silaha. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, maana yake ni kwamba of course ni interest ya Marekani kuhakikisha kwamba serikali ya Bashar al-Assad inaanguka, na wameshawekea vikwazo mbalimbali vingi. Kwa hiyo cover imekuwa ikitokea kutoka kwa Urusi pamoja na Iran pamoja of course na Hezbollah. Sasa kwenye muktadha huu, Hezbollah anapambana na Israeli kule ambako of course sasa hivi kuna ceasefire, lakini ilibidi apeleke attention yake kule. Russia mwenyewe pia attention yake kubwa iko Ukraine, kwa sababu na kwenyewe kumekuwa na vita zaidi ya miaka 3. Kwa hiyo pengine amepunguza rasilimali au nguvu kubwa ambayo alikuwa ameweka huku. Irani pia naye amekaa kwa muda wote akijitahadhari na mashambulizi ya Israel, lakini vile vile tunafahamu command center ambayo amekuwa akiitumia Iran pale SYRIA zimekuwa zikishambuliwa mara kwa mara na makombora ya anga ya Israel. Kwa hiyo kwa mazingira fulani ni favor ya Marekani kutaka Bashar al-Assad aondoke, lakini Urusi pamoja na Irani huyu ni mshirika wao wa kimkakati. Kwa hiyo inakuwa ngumu kwa wao kuruhusu hicho kitu, na of course ni ngumu kumuondoa kabisa Bashar al-Assad. Manake Warusi pamoja na Wairani pia wana maslahi na serikali ya Damascus chini ya Bashar al-Assad. Na tunaona kuonyesha hilo hata leo Jumapili, waziri wa masuala ya nje wa Irani ameweza kwenda SYRIA, na vile vile wamekuwa na mazungumzo ya haraka kati ya waziri wa mambo ya nje wa Urusi Lavrov, Sergei Lavrov pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Uturuki. Kwa hiyo kwa sehemu moja ama nyingine wanalinda pia maslahi hao, lakini pia huyu ni mshirika wao katika eneo la Middle East pia. Swala la kwamba kwa nini waasi hawa wameibuka sasa hivi na azma yao ni nini? Of course azma ya hawa waasi kwa muda mrefu imekuwa ni kuiangusha serikali ya Bashar al-Assad kwa muda mrefu sana. Hata ilipoibuka haya mapigano miaka 2015 na kuendelea, lengo lao kubwa limekuwa ni hilo hilo, kuangusha utawala wa Bashar al-Assad, kwa sababu wao wanaamini ni utawala wa kidikteta na umekuwepo kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo wanaamini kwamba SYRIA inahitaji pia uongozi mwingine. Tunazungumzia pia makundi ambayo yanatoka kwenye ethnic groups tofauti tofauti na ile ya Bashar al-Assad. Kwa hiyo ikumbuke kwamba wakati wa utawala wa baba yake Assad huyu wa sasa, mzee Assad wa mwanzo, wa SYRIA kuna wakati kulikuwa kuna slogan kabisa inasema, inamtamka kwamba Assad ni kama leader, forever leader, yani kiongozi wa muda wote na wakati wote. Sasa katika muktadha huu baadhi ya watu hawaoni kama ni sahihi na ni sawa taifa moja kuongozwa na familia moja kwa muda mrefu. Kama nilivyosema, ni zaidi ya miaka 51, unazungumzia miongo zaidi ya 5, familia moja ndio imekuwa ikiongoza hili taifa. Sasa kwenye mazingira haya ni rahisi kutengeneza sentiment kwa baadhi ya watu ambao wanaamini kwamba wana deserve kuwa na mabadiliko ya uongozi na kupata watu wengine pia wanaweza kuiongoza SYRIA. Na changamoto ya kiongozi anapokaa muda mrefu kwa namna hii, unaweza kukuta kwenye jamii kuna baadhi ya makundi au watu wakawa na hali nzuri sana na wengine wasiwe na hali nzuri, kwa sababu tayari anakuwa ametengeneza cycle ya watu ambao pengine uwepo wake wananufaika nao na yeye pia ananufaika kuendelea kuwasaidia. Sasa ina maana ile kuangalia wananchi wote kwenye maeneo yote inaweza ikawa ni ndogo, hasa kwenye engo za kisiasa na utawala. Sasa kwenye muktadha huo, hiyo inakuwa inaweza kuamsha hisia sasa hasi kwa makundi mengine ambayo yanakuwa yanaona sasa huyu sio kiongozi wetu wote, na hivyo kupelekea wao kuwa na shauku ya kutaka kumuondoa. Kwa hiyo ndio maana Waasi hawa wamekuwa kwa muda mrefu toka mwaka 2015, na sio mara ya kwanza. Upinzani SYRIA umeanza siku nyingi toka wakati wa utawala wa baba yake Assad, huyu Bashar al-Assad ambaye alipita na yeye pia alishapitia hiyo hali, na mara nyingi wamekuwa wakitumia mkono wa chuma kucrush hizo opposition. Sasa kwenye mazingira hayo maanake pia unatengeneza makovu ya muda mrefu, unatengeneza maadui wa muda mrefu. Ieleweke kwamba hili kundi imechukua zaidi ya miaka 8 kuweza kurudi kufanya mashambulio. Kwa hiyo kwa namna nyingine pia ni kama na wao walikuwa wanatafuta right time, kwa sababu sapoti ya Urusi, sapoti ya Iran pamoja na Hezbollah, wakati hizi nchi hazikuwa kwenye changamoto yoyote, concentration kubwa ilikuwa kwenye kumsaidia Bashar al-Assad, hasa maeneo hayo ya Aleppo na Idlib na mengineyo ambako kuna waasi. Sasa kwenye mazingira manake kuna possibility kubwa vikosi vya serikali ya Bashar al-Assad vilijisahau na kuhisi kwamba pengine wale waasi hawataweza tena kufikiria kurudi kirahisi. Na unapojisahau ndipo ambapo mwenzako anafanya shambulizi la kushtukiza, na ndio maana ukiangalia imewachukua tu kama masaa 72 wao kuweza ku mount attack pamoja na kukamata maeneo ya katikati ya mji na vikosi vya serikali kuondoka, kwa sababu havikuwa vimejipanga. Kwa hiyo lazima viende virudi nyuma tena vikajaribu kujipanga tena. Kwa hiyo kwenye mazingira haya unaweza ukaona kwamba SYRIA imekuwa ni taifa ambalo lina makundi yenye uhasama na uasi na tunawaita rebels, waasi kwa muda mrefu. Sasa wao wanaamini kwamba wanatakiwa, na wamezungumza of course baadhi yao kwamba wameikomboa Aleppo na lengo lao ni kuikomboa SYRIA nzima. Kwa hiyo azma ya hawa waasi ni hiyo, lakini tuelewe kwamba lazima kuna nyuma wanasapotiwa pengine na Marekani na mataifa mengine, na Marekani ilikuwa haiwasapoti hawa mwanzo, au ilikuwa inajidistance nao, japokuwa kuna watu wanasema pia wamekuwa wakiwasapoti kwa sehemu moja ama nyingine ili waweze kumuondoa Bashar al-Assad, kwa sababu Bashar al-Assad ni mshirika wa Urusi na Irani ambao kimsingi hawana mahusiano mazuri sana na wanapambana kwenye maslahi ya kiuchumi na vitu vingine na Marekani. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo ni shauku ya Marekani pia kuona serikali ya Bashar al-Assad ikianguka, kwa sababu ikianguka, hasa ikiangushwa na hawa ambao kwa sehemu moja ama nyingine pengine wanawasaidia, manake hawa wanaweza wakaja kuyaangalia zaidi maslahi ya Marekani hapo mbele. Tukumbuke SYRIA pia ni eneo la kimkakati, lina mafuta mengi, na kwa sasa hivi wanaonufaika zaidi na biashara na masuala yanayoendelea SYRIA ni Urusi pamoja na Iran. Sasa vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa SYRIA of course vina madhara, kwa sababu SYRIA imekuwa ni nchi ambayo haiko stable, yani haina utulivu, haina amani kwa muda mrefu. Of course kwa mazingira yale ya mwaka 2015 na baadaye mwaka 2000 na mapigano yalikuwa yanaendelea hapa na pale, na tunafahamu kulikuwa kuna mazungumzo ya kuona namna gani kati ya Russia pamoja na Uturuki, ambao Russia walikuwa wakiwasapoti serikali ya Bashar al-Assad, lakini Uturuki wamekuwa wakisapoti kundi la waasi ambalo limekuwa pia likipigana na vikosi vya Assad. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo, baada ya kukubaliana mwaka 2020 kudhibiti hali ya amani na kuweka hali ya utulivu, kulikuwa kuna hali nzuri ya amani na vikosi vya serikali vilikuwa vina control. Kwa hiyo katika hali ya kawaida maana yake ni kwamba raia wa kwenye miji hii ambayo ilikuwa na mapigano makubwa kama Aleppo, angalau walipata nafasi ya kurudi kwenye makazi yao na kuendelea na maisha yao ya kila siku. Sasa kwenye mazingira ambayo vita imezuka kama hivi, maana yake ni kwamba hali ya amani itatoweka na hawa raia kwa sasa hivi manake wanakaa katika hali ya mashaka, kwa sababu vikosi vya serikali na vyenyewe vinasema vinajipanga, vinataka kurudi ili kunyakua tena. Sasa wakitaka kurudi kunyakua tena, maanake kutakuwa kuna mapigano makali zaidi na hawa waasi. Na kwa msingi huo victim namba moja watakuwa ni kama kawaida ni raia, hasa wanawake, watoto na wazee ambao wako pale Aleppo na kwenye miji mingine kama Idlib. Kwa hiyo kwenye mazingira haya vita hii kwa kweli ina shida hiyo, lakini pia kiuchumi, manake shughuli za kiuchumi haziwezi tena kuendelea katika namna ambavyo zilikuwa zinafanyika kwenye maeneo hayo, kwa sababu kuna possibility kubwa ya mapigano kuendelea, na kama waasi wamecontrol Asilimia kubwa ya mji wa Aleppo na miji mingine, maana yake kuwaondoa sio kitu chepesi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa ikachukua mwaka mwingine mmoja au miwili kwa vikosi vya serikali ya Bashar al-Assad kuweza ku take control au ku regain control ya maeneo hayo. Sasa kwenye mazingira hayo ya mwaka mmoja miwili, vita vinaendelea kupiganwa, kwa kweli inakuwa ni wakati mgumu sana kwenye shughuli nyingine za kiuchumi, za kijamii na utulivu wa wananchi kuweza kuwepo kwenye eneo hilo. Kwa hiyo ni eneo ambalo tayari limeshaingia kwenye hiyo shida na ni changamoto ambayo SYRIA kama taifa au kama Bashar al-Assad ambaye ameanza kurejeshewa mahusiano na nchi za Kiarabu ambazo zilikuwa zimemtenga kama ambavyo tumeona Saudi Arabia na nchi nyinginezo ambazo na Qatar na vile vile kurejesha mahusiano ya kidiplomasia na yeye, manake hii inaleta kidogo changamoto kwa maana ya kwamba kwa sababu hali ilikuwa angalau imetulia, kuna stabilization, kwa hiyo ilikuwa inaonekana ni rahisi kwa wao kuweza sasa kurejeshwa kwenye yale mahusiano ambayo yalikuwa yanaonekana yamevunjika, na kilichochangia kwa sehemu kubwa ni haya mapigano. Kwa hiyo ni jambo ambalo lazima litaleta changamoto kubwa kwenye stability na uhimilivu wa serikali ya Bashar al-Assad, na pengine kuleta maswali kwamba Bashar al-Assad ataendelea kuishi vipi kwenye nchi ambayo imekuwa ikiwa na machafuko na vita kwa muda mrefu kiasi hicho. Kwa hiyo wanaomsaidia, je, wataendelea kumsaidia mpaka lini? Au na wao mwisho wa siku wanaweza wakajikuta wameingia kwenye makubaliano mengine na makundi mengine kutegemeana na maslahi yao yatakavyokuwa. Nazungumzia Urusi pamoja na Iran pamoja na Hezbollah ambao na wao wanayakwao huko yanawakabili. Kwa hiyo ni changamoto, lakini ni developing story, inabidi tuendelee kuifuatilia kuona nini vikosi vya SYRIA sasa vinaweza vikajibu na nini kitatokea kutokea hapo. Lakini ni bayana kwamba madhara ya kiuchumi, madhara ya amani pamoja na ustahimilivu na utulivu kwa raia wa SYRIA hasa eneo la Aleppo inaweza ikawa kwenye changamoto kubwa. Lakini pia hata walio Damascus pia watakuwa wanaishi kwa mashaka kwa kuhisi kwamba pengine surprise attack kama hiyo inaweza ikatokea kwenye mji wa Damascus pia na kuleta machafuko na changamoto.
Nataka watu wafahamu pia kuhusiana na kundi hili la waasi wa HTS ambalo ni Hayat Tahrir al-Sham, ambapo wameongoza mashambulizi kuelekea Aleppo, mji wa pili kwa ukubwa kama tulivyoeleza.
HTC, HTC, HTS.
Kundi hili liliundwa mwaka 2011 kwa jina tofauti, lilikuwa inaitwa Jabhat al-Nusra kama mshirika wa moja kwa moja wa Al-Qaeda. Kiongozi wa kundi la dola ya Kiislamu yani IS, Abu Bakri al-Baghdadi pia alihusika katika uundwaji wake. Lilitambulika kama moja ya makundi yenye ufanisi mkubwa na hatari zaidi dhidi ya Rais Assad. Hata hivyo, itikadi yake ya jihad ilionekana kuwa nguvu yake kuu badala ya ari ya mapinduzi, na wakati huo ilionekana kutoendana na muungano mkuu wa waasi unaojulikana kama Free Syria. Mwaka 2016 kiongozi wa kundi hilo Abu Mohamed al-Jawlan alijitenga hadharani na Al-Qaeda, akavunja kundi la Jabhat al-Nusra na kuunda shirika jipya ambalo lilichukua jina hili sasa la Hayat Tahrir al-Sham baada ya kuungana na makundi mengine kadhaa mwaka mmoja baadaye. Vita nchini SYRIA kwa miaka 4 iliyopita vimeonekana kuwa kama vimefikia tamati. Utawala wa Rais Bashar al-Assad haupingwi katika miji mikubwa ya nchi hiyo, huku baadhi ya maeneo mengine yakiwa nje ya udhibiti wake wa moja kwa moja. Hii ni pamoja na maeneo yenye idadi kubwa ya Wakurdi Mashariki ambayo yamekuwa yakijitawala kiasi tangu miaka ya mwanzo ya mzozo huo. Kumekuwa na machafuko machache ingawa si makubwa kusini, ambako mapinduzi dhidi ya utawala wa Assad yalianza mwaka 2011. Katika jangwa kubwa la SYRIA, mabaki ya kundi linalojiita Dola ya Kiislamu bado yanahatarisha usalama, hasa msimu wa kuvuna uyoga wa truffle ambao ni bidhaa yenye faida kubwa. Kaskazini magharibi ya jimbo la Idlib linashikiliwa na makundi ya wanamgambo yaliyopelekwa huko wakati wa vita. HTS, kundi linalotawala Idlib, ndilo lililoanzisha shambulio la kushtukiza huko Aleppo.
Kwa miaka kadhaa Idlib imeendelea kuwa uwanja wa mapigano wakati majeshi ya serikali ya SYRIA yakijaribu kurejesha udhibiti. Lakini makubaliano ya kusitisha mapigano mwaka 2020 yaliyoandaliwa na URUSI, mshirika mkuu wa Assad, na Uturuki ambayo imewaunga mkono waasi, yamekuwa yakiheshimiwa kwa kiasi kikubwa. Takriban watu milioni 4 wanaishi huko, wengi wao wakimbizi wa ndani waliotoka miji na vijiji vinavyodhibitiwa tena na majeshi ya Assad kupitia vita vikali. Aleppo ilikuwa moja ya maeneo ya vita vya umwagaji damu zaidi na iliwakilisha mojawapo ya kushindwa kwa waasi kwa kiwango kikubwa. Ili kufanikisha ushindi, Rais Assad hakuweza kutegemea jeshi la taifa lililokuwa halina vifaa vya kutosha na motisha. Badala yake alitegemea sana nguvu ya anga ya URUSI na msaada wa kijeshi wa Iran ardhini, hasa kupitia wanamgambo waliodhaminiwa na Tehran, ikiwa ni pamoja na Hezbollah. Hakuna shaka kwamba kushindwa kwa Hezbollah hivi karibuni kutokana na mashambulizi ya Israel nchini Lebanon pamoja na mashambulizi ya Israel dhidi ya makamanda wa kijeshi wa Iran nchini SYRIA kumechochea uamuzi wa makundi ya jihad na waasi wa Idlib kufanya shambulio la kushtukiza Aleppo. HTS ambayo imekuwa ikidhibiti Idlib kwa muda sasa kama utawala wa eneo hilo, ilikuwa imeonyesha dalili chache za kujaribu kuwasha upya mzozo wa SYRIA kwa kiwango kikubwa na kupinga tena utawala wa Assad hadi sasa. Lakini sasa tujiulize, lengo la hawa Hayat Tahrir al-Sham HTS nini? Sasa limebadilika kwa miaka kadhaa, lakini kwa sasa inaonekana kuwa limejikita zaidi katika kuimarisha utawala wa Kiislamu wa msingi ndani ya SYRIA, hasa katika jimbo la Idlib, baada ya kufanikisha malengo ya jihad ya kimataifa au kuunda himaya pana kama dola ya Kiislamu ama IS ilivyokuwa ikijaribu. Baada ya kujitenga na Al-Qaeda mwaka 2016, HTS ilibadilisha mwelekeo wake kutoka kwa mapambano ya kimataifa na kuelekea kuimarisha udhibiti wa ndani. Hii inahusisha moja, kujitawala kwa kiasili, ambapo HTS limekuwa ni de facto utawala katika Idlib, likisimamia masuala ya kutawala na kijamii katika maeneo inayodhibiti, ingawa limekabiliwa na shutuma za ukiukwaji wa haki za binadamu. Mbili, kujihusisha na mashambulizi ya ndani. Lengo kuu limekuwa kudhoofisha udhibiti wa serikali ya Assad na kuhakikisha Idlib inabaki kuwa ngome yao. Na tatu, kuweka msimamo wa kiitikadi. HTS inaendelea kusisitiza itikadi kali ya Kiislamu, ingawa linadai kuwa limeacha uhusiano wake wa zamani na Al-Qaeda. Kwa hiyo hiyo ni kulifahamu vizuri hili kundi, na unaona kwamba unalitrace back enzi za Al-Qaeda na wao wameamua kufanya mambo yao.
Na ISIS pia imetajwa, umemwongelea al-Baghdad, Abubakar al-Baghdad.
Yeah.
Abubakar al-Baghdad ni mmoja wa waasisi wa kundi la ISIS. Na ISIS ukiangalia wao wanaamini katika ile wanasema Daulatul Islamia, yani kuwa na unasema dola ya Kiislamu. Sasa na dola ya Kiislamu ukiangalia sasa ISIS hapo ulisema katika waasisi yule Abubakar al-Baghdad ambaye aliuawa mwaka 2019 katika operesheni ambayo ilifanyika, jina kidogo la operesheni limenitoka, mmoja ya viongozi wakubwa sana wa ISIS. Na ISIS ilikuwa, ukiangalia katika mfumo wake wa utawala, ina mpaka mawaziri, na unakuta waziri wa fedha, waziri wa nini. Sasa swali linakuwa ni moja, hawa ISIS pesa wanatoa wapi? Wale wa Kurdi pesa wanatoa wapi? Ndo yale niliyoyasema, unakuta mafuta, kuna wadhamini ambao wanakuwa wako nyuma ya mgongo, kwa sababu hamna kiwanda cha silaha ambacho labda hawa waasi wa Idlib au HTS labda wanacho.
Yeah.
Hawana kiwanda chochote cha silaha, ina maana silaha zinatoka nje. Kwa hiyo kuna wadhamini wanaodhamini huu mgogoro. Na kwa nini wanadhamini hii migogoro? Kwa sababu wananufaika. Kumbuka mnapokuwa mnapigana, nyie mko bize mnapigana, zile mali zenu watu wengine wanachukua. Sasa mnapigana kwa sababu gani? Ndo kama hivyo hawa wanasema kwamba sisi tunataka dola ya Kiislamu, lakini sasa swali linakuwa ni moja. Leo tunaongelea dunia leo, miaka hii kuna nchi gani ambayo ina tunasema ina strictly labda ina dola ya Kiislamu? Labda Iran, lakini ukiangalia hamna, Saudi Arabia haina. Kwa hiyo
Kuna Afghanistan.
Afghanistan baada ya Taliban kurudi.
Yeah.
Kwa hiyo ukija ukaongelea ile strictly kabisa kwa dunia sasa, hata Iran yenyewe pamoja kwamba ina utawala, lakini sio ule strict kama ambavyo labda ilivyo ambavyo labda ilikuwa. Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa ni kama ni sababu ambao wanaitumia tu, lakini ni sababu ambao ni dhaifu Kwamba nyie mnataka dola ndio mgombane na ndugu zenu, muwe wa Syria wenzenu. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia kuna watu ambao wako nyuma ya mgongo, kama nilivyokuambia Idlib, ukiangalia wamepakana na nchi ya Uturuki. Wewe nchi utaruhusuje labda let's say sisi Tanzania tumepakana na Kongo, na Kenya, utaruhusuje pale Namanga, ule boda ya Namanga pale pana waasi ambao hawahusiani na serikali ya Kenya? Unaweza ukaona hata Tanzania iliwahi kutokea Cabo Delgado, katika eneo lile kule katika mpaka na Msumbiji kuna kijimbo lile Cabo Delgado, kuna waasi. Hao waasi inasemekana wanasapotiwa na ni waasi ambao inasemekana ISIS, ilisemwa kwamba ISIS na yeye ana support wale waasi au ana nguvu yake, na kuna muda mpaka walitaka waje Tanzania. Kwa hiyo sasa huwezi ukaruhusu pale pana waasi ambao wanapakana na mpaka wako. Kwa hiyo unaweza ukaona Uturuki naye kwa namna moja ama nyingine, kwa namna kubwa sana amekuwa anachangia pia kwenye huu mgogoro. Kwa hiyo ukiongelea ISIS ama ukaongelea kundi hili lina dhamira gani, unaona kabisa ni dhamira ambazo kusema kweli ni kama migogoro ambayo imepikwa ili watu waweze kujichotea kile ambacho kinakuwa kinapatikana. Na Syria ni moja ya mataifa, unapoongelea mafuta, ni moja ya mataifa yenye mafuta ama yenye kiasi kikubwa sana cha mafuta duniani. Lakini pia ukaongelea kwamba kweli ukiangalia kiuhalisia Rais Bashar al-Assad pamoja na baba yake Hafidh al-Assad kwa miaka mingi wamekuwa madarakani, ukiangalia miaka mingi, lakini ni ngumu sana Syria kusema kwamba labda wangekuwa na amani, kwa sababu al-Assad tangu amekuwepo, tangu siku ya kwanza anaingia ofisini hakuwahi kuwa na amani. Ni vita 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 karibu miaka yote, kama sio vita tangu hiyo mwaka 2011, lakini ukirudi 2010 mpaka 2000 ambapo anapewa madaraka, bado palikuwa pana misuguano ya chini chini. Kilichokuja tu kufanya mambo yakawa makubwa zaidi ni hii 2011 ile Arab Spring, ndo paka na yeye kwake yakawa yamewakuta. Kwa hiyo kimsingi ukikaa ukaangalia unaona kabisa ni migogoro ambayo ile inapikwa katika maeneo yote yana mali. Tunafahamu, tunaona maeneo mengi yenye mali, badala watu wakae mali zao ziwanufaishe, hasa kwa sisi wa Afrika. Ukija kwa wenzetu wa nje mali zipo, tunaona Warusi wana mafuta, tunaona nchi Marekani japokuwa hawana mafuta, lakini ni moja ya nchi ambazo zinasemwa kuwa na uzalishaji mkubwa wa mafuta. Kwa hiyo pia mali kwao wanayo. Sasa maeneo wenzetu tunaona wana mali, lakini kwa nini kwao hamna vita? Lakini ukija kwetu maeneo mengi, ukija Afrika, ukienda Mashariki ya Kati ndo kuna mali, mafuta, ambao mafuta, uchumi wa dunia unashikiliwa na mafuta, na mafuta pamoja na hizo gesi asilia. Hivyo ndo vinashikilia uchumi wa dunia kama nishati ama kama vyanzo vikuu vya nishati. Ukienda hapo unakuta hamna amani, hamnaga amani. Atatoka muasi huyu, atakuja muasi huyu. Sasa unajiuliza, au waasi, na baada watakwambia hivyo hivyo wanapigana vita, mara jihadi, mara vita. Ni jihadi gani hiyo au ni dini gani inayoruhusu mtu amuue mtu mwenzie? Hamna dini inayoruhusu. Mimi sidhani kama Christianity inaruhusu kwamba wewe umuue mtu, labda umuue mwenzio. Ama sidhani kama Islam au Uislamu hamna sehemu ambayo imeandikwa na ni mwiko, yani hairuhusiwi mtu amuue mwenzie. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona ni mambo ambayo kusema kweli yamekopo ni mambo ambayo ya ajabu, na unaweza ukajiongeza ukawa ukafikiria vizuri, unaona kabisa kwamba ni watu wanahitaji kuchukua mali. Nimekuambia makampuni, na achana na hiyo Red Crescent. Ukija hata kwenye Iraq baada ya vile vita vya mwaka 2001 kuna makampuni pia yaliingia mkataba kwa ajili ya kuchukua mafuta pale. Ukija Libya kuna makampuni yaliingia mkataba kwa ajili ya kuchimba ama kuweza kuchukua kuchakata mafuta ya Libya. Ndio ukiangalia paka leo nchi hizi zinakuwa hazina amani. Kinachowaponza ni nini? Ni kama ambavyo tunasema tembo huwa anapozwa na ndovu zake. Kwa hawa kinachowaponza si kingine bali ni mali ama utajiri mkubwa wa mafuta ambao wanakuwa nao.
Yeah. So interesting question, swali la kufurahisha. Tunaona kwamba Urusi na Iran, naona wana pengine mgogoro huu wa Syria utawaleta karibu zaidi kwa sababu wanapigana against the common enemy. Na tunaona pia Marekani kama ambavyo imesema yenyewe ipo kwa kushtua shtua, lakini at the end of the day kama vita vikiwa vikubwa sana, Marekani lazima tutaona atafanya jambo, sio? So hii inamaanisha nini? Kwanza ushirikiano wa Urusi na Tehran katika swala hili, lakini pia Huko mbeleni Marekani na yenyewe ikiingilia itakuwaje hapo?
Marekani kuweza kuingilia ndio.
Na ni kwa nini Marekani na Urusi, unajua ni kati ya wale ambao hawajawahi kuwa na kitu kimoja, yani huyu akiwa huku mwingine lazima awe huku, yani kwa namna yote ile
Mmoja lazima awe huku. Waliwahi tu kipindi cha kumtoa Adolf Hitler, pale ndio waliwahi kuwa pamoja.
wakaungana.
Baada ya pale huyu akawa mkomunisti, huyu akawa msosialisti. Kwa hiyo zikawa tangu pale na dunia ikagawanyika, ikabidi kama vikaja vita baridi, either uwe huku au huku.
Yeah.
Nadhani niende kwenye kujibu swali lako la kwa nini kwamba Urusi na Iran. Unaweza ukaangalia kama nilivyosema ni vita ambavyo vimegawanya mataifa mengi yamegawanyika. Ukija kwa Urusi na Iran, vita vya kwanza, ukija kwa Urusi kama Urusi, vita hivi vimemnufaisha. Vimemnufaisha kwa nini? Tunaona kwamba niliwahi kuongelea katika hizi analysis zetu hapa tunazofanya GPS, SnS, niliwahi kusema kwamba Urusi alikuwa na jeshi lakini alikuwa hana combat experience. Wapi ambapo angepata combat experience? Sasa hivi tunaona Urusi yuko nchini sehemu ya kwanza kabisa ilikuwa ni nchini SYRIA, baadaye ndo akaja huko Afrika, lakini zile zikopo ni kama Wagner tu, lakini jeshi kama jeshi la Urusi limekuwa liko nchini SYRIA. Jeshi kama jeshi likipigana, likitoa maelekezo, likijaribu kuwaelekeza kama hivyo, kufundisha majeshi ya Bashar al-Assad pamoja na mashambulizi kama hiyo ya mashambulizi yao ya anga. Kumbuka huyu Marekani tunayemwongelea, Marekani unapoongelea combat experience, nadhani hamna jeshi duniani ambalo lina combat experience, yani ule uzoefu wa vita zaidi ya Marekani, sidhani, kwa sababu Marekani majeshi yake tunaona yamepigana Iraq, yamepigana Afghanistan, kote yamepigana Vietnam, yamepigana. Ukifuatilia wana combat experience. Tuachane na Vietnam ni zamani sana, lakini tuangalie hivi vita ambavyo vimepigana siku za hivi karibuni, ambao ni vita vya hivyo vita vya Afghanistan pamoja na vita vya Iraq. Muda huu hivyo vita vimepigana sio muda mrefu sana, ni siku tu, tunasema sio siku nyingi, miaka ya hivi karibuni. Kwa hiyo Marekani alikuwa na combat experience, lakini vita vya SYRIA kwa namna moja ama nyingine Urusi vilimpa ile combat experience. Lakini kitu kingine Urusi kiliweza kuionyesha nguvu yake kwa dunia kwamba tunajua kwamba Putin aliichukua Urusi ikiwa imedhoofika, imedondoka. Ikiwa imedondoka tunasema, na ndio maana kuna siku nilitaka hii tu niombe hii mada tuangalie, je, Uturuki imeweza kuibuliwa tangu ilivyodondoka, na imewezekanaje Urusi imeweza kuibuliwa? Je, imekuwa superpower? Kwa sababu ilikuwa superpower kabla ya kudondoka. Kwa hiyo Urusi, tukirudi sasa kwenye mada, Urusi imeweza kurudisha ile image yake. Walihitaji kurudisha image yao kwamba sisi tulikuwa ni nchi kubwa, ni nchi kubwa. Kwa hiyo Mashariki ya Kati, Marekani ndio amekuwa na influence kubwa Mashariki ya Kati. Kwa namna moja ama nyingine, moja ya faida kwa Urusi kuweza kuisimamia SYRIA isiweze kudondoka kutoka mwaka 2015, Urusi wakaweza kuweza kujenga ile image yao ama picha yao kama ni taifa ambalo lenye nguvu na linaweza kumkingia kifua. Na unaweza kuona sio tu Urusi, pia China naye alikuwa upande, hakuwa moja kwa moja na majeshi yake, lakini pia alikuwa upande wa Assad, yani upande wa serikali ya Assad. Ukija kwa Iran, Iran inafahamika popote ambapo Marekani tunasema yeye huwa yuko against Marekani na Muisraeli. Kwa hiyo Israel na Marekani wanapigana na serikali ya SYRIA. Kwa hiyo ukija Iran kwa muda mrefu sana tangu kuingia kwa kina Ayatollah, kumbuka Ayatollah hawana muda mrefu sana. Wameingia tunasema mwaka 1979 ambao tayari Bashar Hafidh al-Assad tayari yupo madarakani. Kwa hiyo unaweza ukaona tangu kuingia kwao wenyewe moja kwa moja, ina maana wakawa ni upande popote yule ambaye anapigana na Israel, wale wanakuwa upande mmoja nao. Kwa hiyo tangu muda huo mpaka sasa hivi hata Marekani walivyokuwa walijua kwamba Marekani na baadhi ya nchi hawamtaki Assad, hawataki serikali ya Assad, wao wakaingia kumguard. Lakini sasa wao wapo karibu na SYRIA. Kwa hiyo kama wapo karibu na SYRIA inamaanisha ile logistic support kuweza kuingiza mabomu, drones na vitu vingine kwao inakuwa ni rahisi zaidi. Lakini Urusi ulisema kwenye taarifa yako ulipokuwa unaisoma, zaidi kwa zaidi yeye nguvu yake kubwa inahitajika ni nguvu ya ulinzi wa anga, lakini sio tu nguvu ya ulinzi wa anga bali ni nguvu ya anga, yani nguvu kutokea angani, ushambuliaji tunasema wa ndege zile za kivita na nini. Na watu tu fun fact moja wafahamu kwamba moja ya sehemu ya kwanza ambayo Urusi aliweza kutumia zile silaha zake za hypersonic na kuweza kuwatishia watu wengine, Rais Putin kuweza kutishia watu wengine ilikuwa ni nchini SYRIA.
Kuwapiga wale waasi. Kwa mara ya kwanza anazitumia na kusema kwamba tumeshambulia, hypersonic imeshambulia, ilikuwa ni nchini Syria. Kwa hiyo unaweza ukaona ile niliyokuambia kutengeneza image yake Urusi ilikuwa ni wapi, ni katika vita hivi vya Syria ambao wao wakikaa upande huu wa upande wa nasema wa Rais Bashar al-Assad. Swali jingine ukauliza ukasema ukaongelea kwamba Marekani huko mbeleni panaweza pakawa pana vita akaingia
Akaingia na yeye kwa sababu vita hivi sioni kama vikiisha leo.
vikiisha vyozi kama vimekopo vina zaidi ya miaka mpaka sasa hivi 13.
No, namaanisha hivi haya mashambulizi mapya sababu wanaendelea kusonga mbele.
Haya mapya maana ni kama haya yana nguvu zaidi kuliko yale ambao kina Bashar wamesema wanarudi nyuma, wamerudi nyuma kujipanga ili kuweza kwenda mbele, na nadhani wanaposhambulia angani wanataka wadhoofishe wakati wanataka waingie huku, pia reinforcement ama vikosi vya msaada vikija kuongezea nguvu waweze kupambana kurudisha nyuma hayo mashambulizi.
Yeah.
Na wanaposhambulia vile wanajaribu kwa wale ili wale hawa wasiweze kuimarisha zaidi position zao. Sasa nikirudi kwenye kujibu swali lako, kama nilivyosema, ukiangalia Marekani ilipo na sasa hivi ambako kimenuka ni mbali kidogo. Marekani yeye yuko eneo jingine kabisa huko la Wakurdi, ambao huko kama nilivyosema kuna mafuta. Yale mafuta kama nilivyosema moja kwa moja Marekani anamnufaisha, wala sio kitu cha kuuliza. Nimeongelea hapo, nimeitaja Delta Crescent hiyo company. Kwa hiyo kule ni mbali sana. Marekani ataweza kuingia kwenye, nakumbuka wamekopo Marekani tangu 2014, kaingia mapema kuliko hata Mrusi. Mpaka sasa hivi amekuwepo anaendelea presence yake mule. Lakini kwa nini hajagombana na Warusi? Kwa sababu maslahi yake hayajaguswa. Hajaguswa kabisa. Yaani Warusi wameendelea kuwepo, lakini ukiangalia Uturuki wao waliweza kukaribia kugombana na Urusi, kwa sababu ukiangalia kule Idlib na Urusi alivyokuwa ana operate kwenye hao waasi wa HTS, kwa ndo tunasema ambao wana nguvu na wamekuwa wanapigana muda mrefu. Ukiangalia sasa na Urusi walikuwa wapo karibu sana na majeshi ya Urusi. Yaani walikuwa kuna huyu atapiga, huyu atashambulia, huyu hivi. Kwa hiyo ile ikaleta shida sana. Kwa hiyo binafsi yangu mimi Marekani ataingilia endapo ama tutaona clash kati ya Urusi na kama tulivyokuwa tunaona kati ya Urusi na Uturuki, tutaziona kwa Marekani na Urusi endapo maslahi ya tunasema maslahi ya nchi hizi mbili yataguswa. Aidha Marekani atishie maslahi ya Urusi kwa namna moja ama nyingine, ama Urusi atishie maslahi ya Marekani kwa namna moja ama nyingine. Na kitu cha kufahamu pia, mbali na mafuta pia kuna gesi. Syria ina gesi pia nyingi sana. Kwa hiyo imekuwa ni jambo ambalo kusema kweli ukao ukalifikiria unaona ni linasikitisha.
Mambo yatakuwa yeah.
Syria hawana amani. Ni vita ambavyo vimeua mpaka sasa hivi wamekufa watu zaidi ya milioni 1.
Yeah.
Na moja ya vita duniani ambavyo vina displacement kubwa sana. Moja ya effect ambayo imekuwa inamcost sana Uturuki ni watu kuingilia, ni imekuwa inamcost ni watu tunasema wale wa refugees ama wakimbizi. Vita vyote vinazalisha wakimbizi wengi sana. Kwa hiyo pamekuwa pana wakimbizi wengi sana ambao wamekuwa wanatokea nchini Syria, wanajaribu kukimbilia nchi ya tunasema nchi ya Uturuki. Wanavuka mpaka wanaenda. Kwa hiyo nchi ya Syria kusema kweli ni nchi ambayo imekuwa ina matatizo mengi. Na watu ni nchi ambazo zipo karibu sana na Uturuki. Karibu sana na Israel wapo karibu sana. Kwa huku kinanuka Gaza, huku kinatokea huku, wale wapo karibu sana, wapo wanapakana na Lebanon, wanashare mpaka na Iraq. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jambo ambalo kusema kweli ni linasikitisha sana.
Tutaona mengi kwenye wiki hii na tutakuletea kwenye taarifa zetu za kila siku hapa kile ambacho kitaendelea katika mapigano haya, lakini mambo ndo mabichi kabisa. Niseme asante sana ambao umekuwa nasi kwenye episode hii hapa ya GPS ambao tumeangalia mgogoro mpya huu wa vita vya wenyewe kwa wenyewe kule nchini Syria. Tukutane kwenye episode inayofuata.
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.